Kwingineko, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ameeleza dhamira ya serikali ya kuimarisha sekta ya elimu kwa kuboresha miundombinu ya shule. Waziri huyo alikuwa akizungumza katika shule ya upili ya kitaifa ya Nyandarua ambako aliongoza sherehe ya siku ya elimu. Waziri pia aliwapongeza wanafunzi waliotoa fora katika mtihani wa KCSE mwaka jana. Waziri Ogamba alikuwa ameandamana na waziri wa utalii Rebecca Miano na katibu katika wizara ya barabara mhandisi Joseph Mbugua.
Parents who have supported. Thing we learn from God is that
As you are aware, the first cohort of the CBE is now in grade 10 of senior school. In fact, you saw some of them here presenting today. I'm pleased to report to you that we recorded a very high transition rate at over 99%. Competency-based education is focused not just on inculcating competencies, but also in identifying and developing talents in our learners.
Our students, as we celebrate you here today, allow me to remind you that success is not a single thunderclap. Please, every morning, embrace your humility, embrace your discipline, and embrace your hard work, and that will be okay.
Wale ambao wametuimbia hapa grade 10 is the first pioneer transition to senior school. And I want to thank all the stakeholders for managing that pioneer transition. Tumetembea sisi kama Interior na washikadau wote kuhakikisha kwamba that transition is 100%.